Kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na katika hilo naahidi kushirikiana kwa karibu sana na rais mpya wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Kamwe hatutakuwa na mzaha na yoyote mwenye kutaka kuhatarisha amani ya nchi yetu, mwenye nia ya kuvuruga umoja na mshikamano wetu, na pia mwenye kutaka kutishia uhuru wetu. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Napenda pia kutumia fursa hii kumwahidi Rais Dr. Hussein Mwinyi kwamba kwenye miaka 5 ijayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatoa ushirikiano mkubwa wa kufanya kazi kwa karibu na serikali ya Zanzibar. Kwa kifupi, Mheshimiwa Spika, naweza kusema tutafanya kazi kwa pamoja kwa lengo la kuleta maendeleo kwa pande zetu zote mbili za Muungano. Na katika hilo, Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa hotuba nzuri aliyoitoa kwa kuzindua Baraza la Wawakilishi. Kwenye hotuba yake alitoa dira, mwelekeo na kutaja vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa hotuba nzuri. Kupitia bunge hili, Mheshimiwa Spika, napenda nimwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kuwa nitampa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza yote aliyoyaahidi wakati wa uzinduzi rasmi wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, sambamba na kulinda na kudumisha tunu za nchi yetu, kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuimarisha utawala bora, hususan kwa kusimamia nidhamu kwenye utumishi wa umma na kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa, wizi, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma. Kwenye miaka 5 iliyopita tuliwachukulia hatua za kinidhamu watumishi 32,555 na kuiwezesha nchi yetu kushika nafasi ya kwanza kati ya nchi 35 za Afrika kwa kupambana na rushwa. Kwa mujibu wa Transparency International, na pia kushika nafasi ya 28 kati ya nchi 136 duniani kwa matumizi mazuri ya fedha za umma kwa mujibu wa utafiti wa Jukwaa la Dunia, yani World Economic Forum wa mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, hata hivyo watumishi wazembe bado wapo, wala rushwa bado wapo, na pia wezi na wabadhirifu wa mali za umma bado wapo. Kwa hiyo kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kushughulikia matatizo hayo, na kwa kifupi niseme utumbuaji majipu utaendelea. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine tutaendelea kuboresha mazingira ya kazi pamoja na masilahi ya watumishi wetu wote ili yaendane na hali halisi ya maisha ya Watanzania. Tutaangalia masilahi yao. Kwa hiyo watumishi wasiwe na wasiwasi, wachape kazi. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 ijayo pia tumejipanga kuendeleza jitihada za kukuza uchumi. Kama unavyofahamu, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulijitahidi kusimamia vizuri uchumi wetu, ambapo ulikuwa Kwa wastani wa 7% kwa mwaka. Aidha, pato ghafi la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 94.349 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 139.9 mwaka 2019. Tulidhibiti mfumuko wa bei kutoka asilimia 6.1 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa asilimia 4.4 na kuongeza akiba ya fedha za kigeni kutoka dola za Marekani bilioni 4.4 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.2 Julai 2020, ambazo zinatuwezesha kununua bidhaa na huduma kwa miezi 6. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tuliongeza mauzo yetu ya nje kutoka dola za Marekani bilioni 8.9 mwaka 2015 hadi dola za Marekani bilioni 9.7 mwaka 2019, na pia kuvutia uwekezaji wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14.6 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 30. Aidha, tulifanikiwa kupunguza umaskini wa kipato hadi kufikia asilimia 26.4 kwa takwimu za mwaka 2017-18. Mafanikio haya bila shaka ndiyo yamewezesha mwezi Julai 2020 nchi yetu kutangazwa kuingia katika kundi la nchi za uchumi wa kati kutoka kundi la nchi maskini. Hongereni sana Watanzania, hongereni sana wabunge. Na kwa mafanikio hayo yamepatikana miaka 5 kabla ya muda uliopangwa, yani mwaka 2025. Kwa kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuendeleza mafanikio ya kiuchumi yaliyopatikana na tutahakikisha ukuaji uchumi unawanufaisha wananchi, hususan kwa kuinua vipato vyao, kupunguza umaskini na tatizo la ajira. Na katika hilo tunalenga kukuza uchumi wetu kwa wastani angalau 8% kwa mwaka na pia kutengeneza ajira mpya zipatazo milioni 8. Mheshimiwa Spika, tutaendelea pia kuboresha sera zetu za uchumi jumla na sera za fedha, yaani microeconomics and monetary policies, na pia kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi ikiwemo thamani ya sarafu yetu, mfumuko wa bei pamoja na viwango vya riba vinabaki kwenye hali ya utulivu. Tutaongeza pia jitihada za kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi kwa kuwapatia mikopo isiyo na riba ama yenye riba nafuu, ikiwemo mikopo ya 10% inayotolewa kwa halmashauri zetu, na pia kupitia mifuko na programu mbalimbali zilizoanzishwa na serikali ambayo kwa idadi zipo 18. Baadhi ya mifuko hiyo ni mfuko wa maendeleo ya vijana YDF, mfuko wa maendeleo ya wanawake WDF, mfuko wa taifa wa kuendeleza wajasiriamali NEDF, mfuko wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo Self Microfinance Fund, mfuko wa kuthamini mikopo ya mauzo ya nje, mfuko wa kilimo kwanza na kadhalika. Tutaimarisha usimamizi kuhakikisha Watanzania wanaifahamu. Najua mifuko hii mingi ipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Hilo basi na kuagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ikawe kazi yako ya kwanza kushughulikia. Ikiwezekana muangalie uwezekano wa kuiunganisha baadhi ya mifuko ili ifanye kazi kwa tija zaidi na kupunguza gharama za uendeshaji. Nataka mifuko hii ikawasaidie wananchi wa kawaida wakiwemo wamachinga, akina baba na wakina mama lishe, pamoja na wajasiriamali wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo kazi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ukaanze na hiyo. Sambamba na kutoa mikopo, tutaendelea pia kutekeleza programu mbalimbali na maarifa ikiwemo maarifa ya ujasiriamali ili kuwapa ujuzi na uzoefu wananchi wetu utakaowawezesha kujiajiri ama kuajirika ndani na nje ya nchi. Tutaendelea pia kutekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini awamu tatu tuliouzindua mwezi Februari 2020 ambao utagharimu takriban shilingi trilioni 2.032. Tutahakikisha fedha hizo zinawafikia walengwa ambao ni wananchi maskini. Muhimu zaidi ni kwamba